Naitwa Jacob Ongedi Zakaria, ni contract manager wa kampuni hii ya Nguvu Moja na Buckreef Gold Company. Ningependa niongelee kidogo kuhusu Nguvu Moja. Nguvu Moja ni kampuni ya ulinzi ambayo imeshakuwa ikitoa huduma ya ulinzi kwa miaka 14 sasa. Ilianzishwa mwaka 2010 na katika kipindi chote hiki imeendelea kutoa huduma bora na ya uhakika sana kwa wateja wetu wote ambao tumewahi kuwa nao. Na kama tunaweza kuona, ni kampuni ambayo inajumuisha mseto wa vikosi maalum, wastaafu kutoka katika vikosi maalum, wanajeshi, polisi, lakini pia JKT na hata vijana wa mgambo, wote wanapata nafasi ya kufanya kazi katika kampuni hii ya Nguvu Moja. Tunapozungumzia kampuni ya Nguvu Moja, ni kampuni ya Kitanzania ambayo inazingatia local content, kwa maana ya kwamba ni kampuni ya wazawa na management yake kutoka juu mpaka askari wa kawaida wote ni raia wa Kitanzania. Kampuni ya Nguvu Moja imeshafanya kazi katika mazingira mbalimbali. Imefanya kazi na Buckreef Gold Company kwa muda wa miaka 14, lakini pia imefanya kazi na Tanzanite One, imefanya kazi na Barrick Gold Mine katika sehemu zake tofauti tofauti, hii ikiwa ni Nyamongo, Bulyanhulu na hata pale Buzwagi Gold Mine. Sehemu zote hizi kampuni hii imeweza kufanya kazi kwa weledi na kwa kiwango kikubwa sana cha ufanisi. Lakini pia tunafanya kazi katika mashirika na taasisi zingine za binafsi kama makanisa na sehemu zingine mbalimbali. Tunapozungumzia kampuni ya Nguvu Moja, ni kampuni ambayo inaajiri vijana wenye umri wa miaka 18 hadi miaka 45. Na katika kampuni hii kama nilivyosema awali, tunazingatia wale ambao wametokea katika sehemu mbalimbali ikiwa ni JKT, mgambo na sehemu zingine ambazo ni wastaafu kutoka taasisi zingine za kiusalama za serikali. Sambamba na hilo, vijana wetu kabla ya kuingia kazini basi wanafanyiwa medical check-up ambayo ni kuhakikisha kwamba wako salama ama wako timamu kiakili na kimwili katika kukamilisha majukumu yao mazito kabisa ya kiulinzi katika sehemu mbalimbali ambapo wanakwenda kupangiwa. Sambamba na hilo, vijana wetu wanahakikisha kwamba wanapatiwa mafunzo ya wiki 3. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwajenga na kuwa na uelewa wa kutosha wa kazi ambao wanakwenda kuifanya. Ni mafunzo ya darasani, lakini pia mafunzo ya kivitendo kwa muda wote wa wiki 3.
Naitwa Caroline Hoston Mushi, ni meneja usalama na afya mahala pa kazi. Askari wetu anapoajiriwa, kitu cha kwanza tunachokifanya lazima tumpime afya. Atapimwa afya yake wakati anaingia kazini, vile vile tutafuatilia wakati akiwa kazini baada ya mwaka mmoja, tutampima tena afya yake. Vile vile askari anaweza akasema hapana, mimi kwa kuwa na Nguvu Moja Security Services nimefika mwisho, naenda kusoma, naendelea na majukumu mengine. Pia tutampima afya yake. Hii yote ni kutokana na kwamba maeneo tunayofanya kazi sana sana migodini ni sehemu ya ina vihatarishi vingi. Kwa hiyo lazima tujue afya ya askari wetu. Na kitu kingine tunachofanya katika upande wa afya na usalama ni kuwapa training sahihi ya kutambua vihatarishi. Askari anatakiwa ajue kihatarishi pale anapoenda kufanya kazi. Kama anapewa mafunzo, kama anaweza kukitoa kile kihatarishi akitoe, na kama hawezi kukitoa anatakiwa atoe taarifa kile kihatarishi kije kitolewe. Pia training nyingine ambazo tunazozitoa ni za zimamoto. Majanga ya moto hayazuiliki, yanaweza yakatokea kwa sababu tuko na umeme. Askari ajue jinsi gani ya kuzima moto. Kwa hiyo ile basic training ya firefighting kwa askari wetu wote lazima waijue. Pia training nyingine tunayoitoa ni first aid. Askari wetu wanapokuwa kazini wanaweza wakawa zaidi ya wawili, zaidi ya watatu, ni lazima mmoja wapo ajue first aid, jinsi ya kumhudumia mwenzie anapopata tatizo lolote eneo la kazi. Na tunakuwa na vifaa vya first aid kabla hajafikishwa eneo lake la kazi.
Majina anaitwa Desdeli Steven Kabela, ni Operation Manager Nguvu Moja Security Services. Nitapenda kuzungumzia tu kwa ufupi kampuni ya Nguvu Moja Security Services inatoaje huduma zake na inatoa maeneo gani na kwa namna gani inatoa hizo huduma. Basi tuanze moja kwa moja na namna gani inatoa huduma. Nguvu Moja Security Services inafanya kazi kwenye viwanda, kwenye mashirika tofauti tofauti, lakini pia majumbani. Nianze moja kwa moja kwa kuzungumzia kwenye viwanda ambavyo tunalenga moja kwa moja kwenye migodi. Kwenye migodi ambayo tunakuwa tukifanya kazi, tuna aina tatu za askari. Aina ya kwanza ni askari anayejulikana kama static guard, ambaye ni askari ambaye anafanya kazi Kwa eneo moja lisilo la kuhamahama. Lakini aina ya pili ni RRU. Tunapozungumzia RRU tunazungumzia Rapid Response Unit. Hawa ni askari ambao ni kwa ajili ya kuatendi matukio. Lakini aina ya tatu na ya mwisho ni askari wa CCTV ambao kazi yao wanakuwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya kumonita eneo kubwa zaidi la viwanda.
Kwa majina naitwa Kelvin Steven Ndege, nipo kampuni ya ulinzi ya Nguvu Moja kama administrator. Kampuni ya ulinzi ya Nguvu Moja kwa ujumla tunatoa ajira kwa vijana na au makundi mbalimbali ya Watanzania. Kwanza hii ni kampuni halisi ya Kitanzania, na katika ajira zetu sisi hatuchagui, hatubagui. Hauwezi ukaajiriwa Nguvu Moja kwa kusema eti ukatoa rushwa. Hapana, kwa sababu ni watu wazalendo na tunazingatia sana uzalendo. Tunachukua watu wa aina mbalimbali na wa level mbalimbali za kielimu, lakini katika makundi hayo tunachukua ex-soldiers, special forces, polisi, JKT pamoja na watu wa jeshi la akiba mgambo. Lakini pia tunachukua elimu kuanzia darasa la 7, form 4, form 6, diploma, degree na kuendelea kulingana na mahitajio ya utaalamu au ya kitaalamu ambayo yanakuwa yanahitajika. Hivyo Nguvu Moja Security Service imejipambanua vizuri katika swala zima la uajiri na inaenda vizuri sana wafanyakazi wake. Lakini katika yote haya Nguvu Moja imepata mafanikio mengi sana, ikiwemo katika upande wa masuala ya afya mahala pa kazi, mambo ya OSHA, tumechukua tuzo mbili mfululizo mwaka 2022 na 2023 tukiwa kama kampuni bora ambayo inazingatia masuala ya usalama mahala pa kazi. Tuzo ya 2022 tulipewa Morogoro, kampuni bora ya ulinzi na usimamia inayozingatia hayo mambo, na ya 2023 tumepewa, ya 2022 tumepewa Dodoma, ya 2023 tumepewa Morogoro. Lakini pia tumekuwa ni kampuni ya kwanza Afrika kwa makampuni ya ulinzi ya level ya kati. Tumechukua tuzo ambayo tumepewa na Akoya. Naona utaona picha pale. Tumekuwa kampuni ya kwanza barani Afrika katika makampuni ya ulinzi kwa level ya kati. Kwa hiyo ni kampuni ambayo inajiendesha vizuri. Na kwa nini tumepata hizi tuzo zote? Kwa sababu tumezingatia au tunazingatia swala la International Standard Organization, masuala ya ISO. Ni kampuni ambayo iko kimataifa na imepata hati ya kimataifa. Kwa hiyo shughuli zake na huduma zake inazitoa kwa kuzingatia taratibu zote za International Standard Organization. Asante sana.
Na labda mmeweza kujitanuaje kwa hapa Tanzania, makao makuu yako wapi, lakini mko mikoa gani hasa pia?
Makao makuu ya kampuni ya Nguvu Moja yapo Dar es Salaam, Mikocheni, mkabala, ofisi zetu zipo mkabala na hospitali ya Kairuki. Lakini kwa kujitanua tumejitanua sana kwa sababu tumejiwekeza sana kanda ya Ziwa, kwa sababu tumefanya kazi na migodi mingi ambayo ipo kanda ya Ziwa. Kwanza tulikuwa tunafanya kazi na Barrick katika migodi yake yote mitatu. Kuanzia mwaka 2020 tulikuwa na Barrick, Nyamongo, North Mara, Bulyanhulu, Buzwagi. Lakini pia Geita hapa tunafanya kazi na BGC ambayo ni Buckreef Gold Company kuanzia mwaka, yani tuna mwaka wa 14 tupo nao mpaka hivi leo tunafanya nao kazi. Lakini pia tumefanya kazi na migodi mingi ikiwemo Mara, Buhemba, Zem Nyasirori, lakini pia Dar es Salaam pale pia tunafanya kazi, tumefanya kazi na mataasisi mengi akiwemo mataasisi ya dini, kanisa la St. Joseph, kanisa la St. Peters na maeneo mengine.